Wakati tuliumba na tulibuni muungano wa NASA, tulisema kwamba tunaenda kuwa na rotational leadership, kwamba tumsupport kiongozi mmoja, we must have one leader at a time. Na sisi tukasema tutamsupport Raila Odinga akuwe kinara wa muungano wa NASA. Lakini sasa mnajua mkienda kwenye mpira na kila wakati kocha akiunda lineup, timu yenu inafungwa bao. Kila wakati kocha akiunda lineup, timu inafungwa bao. Sasa si mpaka kocha ageuze lineup kidogo? Ndiposa sisi tunamuomba Mheshimiwa Raila Odinga kwamba sisi tumemsupport miaka mingi sana bana. Tumesupport Raila miaka mingi sana. Nyinyi wa Pwani mmepiga kura, mjapiga kura. Sasa si nyinyi mkishapiga kazi yake ni kuchunga kura. Lakini kila wakati mnampigia kura anasema kura imeibiwa bana. Na unajua sisi tumesema sasa tunataka tugeuze lineup kidogo. Tungependa Raila Odinga pia wewe usupport watu wengine. Wewe usimame kando kidogo, sasa ulete watu fresh. Na yule striker ambaye sisi tumeona anaitwa Musalia Mudavadi. Sasa baba asimame nyuma ya nani? Musalia Mudavadi. Sisi tunaambia Raila yeye akuwe statesman, akuwe mzee wa taifa. Yeye aende akae pale aone vijana wake wakifanya kazi. Na tutarudi hapa tuambie Musalia, hawa watu wa Pwani wamekosa uongozi kwa miaka mingi. Kila wakati pia wanatamani bana, pia nyinyi mpate hata kama ni deputy president mpate kutoka hapa Pwani bana. Huyu gavana wenyu anaitwa Joho, anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Sasa nyinyi mtaenda mtupatie mtu ambaye anatosha, si ndio? Kama ni Kingi, kama ni Joho, kama ni mtu yoyote yule ambaye nyinyi mtatupatia, mkuje akue hapa, si ndio? Ama hata kama ni Tandaza, si ndio?
Hapa kupigia Musalia Mudavadi debe na chama cha ANC debe na kuwakumbusha ya kwamba Musalia Mudavadi atasimama kiti cha urais katika chama cha ANC. Huo mjumbe mumeupokea?
Sisi tumekuja kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko kwa debe mwaka 2022. Sisi kama chama tulishapitisha kwamba yeye ndiye atasimamia urais. Lakini hivi tunatembea tukitafuta marafiki walio na maono ama mawazo sawa na sisi. Ndipo mmeona kuna kuja Okoa Kenya, tuko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na Mheshimiwa Gideon Moi, tuko na Mheshimiwa Wetangula. Na tunatafuta wengi, na hiyo ndio mojawapo ya shughuli yetu kuwa ndani. Nataka tuchague kiongozi bora na si bora kiongozi. Ndipo tujiulize, wale wanaosimamia urais ni wacha Mungu, wanajali mwananchi wa kawaida, wanajali rasilimali za kiserikali, ama ni waporaji, ama ni watu wa aina gani?
Ona mimi niko National Organizing Secretary, naibu wa Musalia kutoka Pwani, Mheshimiwa Kasim Tandaza, mjue kwamba sasa uongozi wa nchi hii umekaribia kupitia Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ombi letu tu ni mjisajili kuwa wanachama na mjitokeze kupiga kura wakati ukifika wa kupiga kura mwaka ujao.
Karibisha treasurer wetu aongee maneno mawili matatu. Anajulikana kwa maarufu.
Uchumi bora. Muita tena, nitamuita tena Reverend.
Ya kwamba imechukua usukani.
Okay, sawa kabisa.
Ukiangalia sasa hakuna chama kingine ambacho
Yeah, what?
Muita tena.
Beba aje aseme animalizie ile mjumbe. Haleluya. Mimi nachukua nafasi hii
Atupe message ya kina baba hapa.
Karibu.
Maya tuliokuja hapa yote twayajua. Kwa hivyo karibuni sana, tushikane mikono.
Asante sana Mama Rukia Stadi. Vile vile ningependa kumkaribisha Bwana Dismas Madai aje kidogo.
Kile ambacho tumekuja leo kuhakikisha ni kuwa tumekuwa siku nyingi tukijitolelea kama vijana katika kuwapatia watu kazi na kuwa ambao tutafika tamati. Kwa hivyo nawaomba karibuni na tunakaribisha wageni wetu.
Mabwana hamjambo.
Sisi Tom Kalume.
Habari zenu? Kwa wale Waislamu, salamu alaikum. Lakini hii ni safari ya hatua ndefu sana. Leo tunaanza kwa hatua moja na tayari tumeona matayarisho yamekuwa kama hivi.
Asante, asante.